Are you busy telling me you have this phone?
Shit. Ah, shit.
Huh? Unaniambia nini?
Guys, simu yangu wewe.
Like fuck. Like,
Simu yangu. Aish. Ni nini wewe ona?
huh? Mpatie. Anaweza tumia, unaweza enda ukatengeneze nao.
Shit. Aish. Bro, msa. Bana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi, mimi najulikana kama Brighton Thee PL, na kama kawaida tunaendelea kufanya follow up ya Annita Calvo na Max. Jamani, nakwambia leo jua inachoma bana lakini kazi lazima iendelee. Tuhakikisha kwamba zile ndoa ambazo tumepata zikiwa na changamoto ya kimapenzi pale, tunaamua ya kwamba tunazirekebisha. And guys, kama wewe ni mgeni kwa channel yangu, tafadhali nakusihi kwa moyo mkunjufu zaidi usubscribe tufike 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. So niko na Annita bibie Calvo, ameniambia tukuje hapo kwa Calvo. Nimeamua tu record video before tuingie kwa gate ya Calvo pale, ndo tusikie labda Annita ana yapi ya kwenda kuambia, sijui naweza muita mpenzi wake ama ex husband eh? Alafu tujue itakuwaje. Mambo vipi Annita?
Poa, poa sana.
Ule kuna furaha.
Azi. Si unajua hata ukiwa na huzuni si lazima ushinde ukionyesha.
Ulinipigia simu asubuhi ukaniambia nataka kufika pale kwa Calvo.
Yeah.
Sasa labda uniambie tunaenda kufanya nini pale. Unajua lazima ni update my fans, labda tunaenda kufanya shughuli ipi pale.
Hizi ni kitu tu nataka kumwambia before niishie. Yeah.
Hadi kuishia wapi?
Hizi before ni
So like unataka tufike kwake pale ama unataka umwambililie kwa simu?
Unaweza taka kumuona.
You want to see him
Yeah.
physically tena kwake.
Yeah.
So uko sawa like tukienda kwake any reaction maybe labda akikasirika kupiga kwa mfano itakuwa ni upon you. Juu unajua yule msee nikimwangalia sasa hivi kuna vile ambavyo amekasirika zaidi ya kukasirika.
Yeah, hakuna shida.
So hii ni kurisk. So uko ready kurisk? Sasa pale nyuma kama kawaida niko na director wangu hapa anajulikana kama Rizzy pia, anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale zinakuja kwa njia ambayo ni mbadala tena zaidi. Kwa YouTube channel fikeni pale subscribe, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. So Annita, okay, tangulia sasa juu hapo ilikuwa kwako ndo tujue inakuaje. So guys, nataka kuingia hapa kwa Annita, naona ako na furaha bashasha. Ukijaribu kuangalia anaharakisha na anataka afike kwa nyumba haraka iwezekanavyo. So tutaingia aje kwanza? Unajua unafaa kunipea at least format ya kuingia pale. Nataka tuingie kivipi?
Sasa ni beshte yako.
Best yangu.
Sasa unajua venye.
Best yangu like unajua mimi sijui patana na Calvo, labda hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kupatana naye.
Okay.
So nataka tuingie tu kwa nyumba once, vroom. Hebu simama hapo kwanza. Nataka tuingie aje? We. Naona yuko. Unataka tuingie aje by the way?
Sasa sitabisha.
Eh? Nitabisha.
Si unibishe.
Alafu okay, I have a suggestion.
Obvious akisikia sauti yako
Tutafanya hivi, tutaenda pale.
Aha.
Then wewe utatulia nje kidogo nimuite. Sawa sawa.
Sawa.
Ama nataka tuende once.
Hapana.
Nimuite, si ndio? Nikimuita tupige naye gumzo kidogo, alafu kwanza nione reaction yake ni gani, alafu nikuite, sawa?
Sawa.
So kuja ningoja hapa kwa balcony. So guys, pray for us mazee. Calvo niliona ni msee ambaye ni Ni mtu anapenda violence, lakini let me say ni hasira labda. We, mlango wake imefunguliwa. Hebu angalia huko. Director sijui kama unaweza ona. Mlango yake imefunguliwa. So guys, acha huyu, I think kuja ningoja hapa nyuma ya mlango basi. Ha, wewe ningoja hapo chini. Nitakuita. Nitakuita. Director kuja tuende na wewe. We, tulia hapo sawa? Calvo. Calvo.
Boss.
Oh, what's up?
Uko dozi? Kaje bro?
I'm good, bro.
Uko fiti?
Yeah, I'm good, man.
Niko poa pia.
Oh,
Nimeamua nikutembelee kidogo tu.
uh-huh. Sure, man.
Unaendelea aje bro?
I'm good, bro.
Ehe.
Mm.
Calvo.
Yeah, my brother.
Imekuwa ni muda sijakuona.
Hey, imekuwa muda si uongo.
Apologies, ile siku najua ulienda kununua kitu pale nje ndo tukule.
Uh-huh. Sure.
Niliona hasira inaweza fanya labda ufanye kitu kibaya, nikasema kwamba acha ni release yule manzi yako na mimi pia nitoke.
Mm. Yeah. Uh-huh. So you're the one who did so.
Unajua?
Uh-huh.
Ndo nimekuja ku apologize first. Unajua si poa nifanye kitu ambacho labda kilikufanya ukasirike.
Mm.
So nimeamua ku apologize nikwambie I'm sorry kama nilikuwa nimemess, lakini mimi nilionelea ni vema nifanye vile ambavyo nilikuwa nimefanya.
True.
Juu hasira unajua kama uko nayo unaweza fanya kitu kuja kuregret baadaye, si ndio?
True, true, bro.
So nimekutembelea hivyo nikwambie pole sana. Natumai hauna beef.
No, not really. I'm just okay, bro. Niko fiti and ni vile tu that time I came in alafu nikapata the girl was missing and I found that you are missing too and I was like, ah, boom, I don't know what was going on.
I tried to call you, ni kama ulikuwa sijui simu uliweka wapi.
Mm, yeah. But at least I can say nimerelax kiasi, bro. Si kama first time at least. No, nimekuwa some days since tena tumepatana.
Yeah.
Yeah.
Sasa mambo yako hivyo hivyo.
Let me give you something, eh?
Oh, sawa.
Let me give you something.
So guys, niko kwa brother yangu hapa anaitwa Calvo. Unajua story ambayo inaendelea kutendeka pale. I hope ameenda kuletea kitu. I hope ameenda kuletea kitu, najua. Sorry guys, niko na homa bana, mniombeeni. Yaani Calvo aliamua kuvunja TV ya design.
Man, that hey, I was pissed off, bro.
He?
Nilikuwa nimejam hiyo siku vibaya sana.
Uliamua kuvunja TV. We?
Nikaona tu like haina sense, bro. No sense to me.
We? Nyai ilikuwa imekuuma.
True, man.
Thanks mazee for the juice, eh?
Enjoy, bro. Ah, ndio nilikuwa nimeenda kubuy ile time nikakam na bread hapo nikapata hakuna.
Sasa uniombea food, unajua mimi I'm always prayerful.
Oh, you're always prayerful.
Si uniombea before I take this drink.
Fuck ah, okay.
Yeah.
To God be the glory. God kindly bless this drink before this table. It's through mighty name of Jesus we do pray, trust and believe.
Amen.
Amen.
Thank you bro.
Amen.
Kumbe unapenda kuomba, eh?
Lakini bro, maombi ni ngumu kiasi.
Maombi ni ngumu lakini wazi unajua mimi napenda Mwenyezi Mungu, kila jambo namtanguliza mbele, unajua kama mambo yatakuwaje.
Nimetry, yeah. Ah,
Wewe utakunywa juice sasa?
ni true, bro. Yeah, mi niko fine. Nimekuwa tu na nimekunywa jana nini like sasa unajua kitu uko nayo lazima utakuwa bored. Ah, ni true, bro.
Ni kweli. Ulikuwa unaoga?
Nimekuwa shower ndio nimeamka the moment nimeingia kwa room kuchange.
Umeshtuka nani wamestorm base yako?
Unajua like so like I have to look for something at least.
Na mbona unapenda kuacha mlango ikiwa wazi hivi?
Ah, I'm used to, bro. I'm used to kuna watu wamekuwa hapo hivi like walikuwa wanachezea my phone, even I don't know where my phone is.
Ai, uogopi wezi?
So like I think ni hao wametoka nje.
Ndio ile pale na charge.
Ah, sure.
Ya unajua ikifungwa hivyo inakuanga ni at least.
At least eh. Tuna avoid hiyo noise pia.
Makelele hatupendi makelele as well.
Sure, bro.
So umepangaje bro hii life?
Ah, like bro, siwezi explain like unajua kitu imenihappenia na hiyo kitu imenihappenia imekuwa so hurtful cause sikuwa na expect kama brother yangu anaweza fanya something like this to me and
Sijui kama director unatupata sisi wawili vizuri ama nimwambie akuje hapa. Hapo iko sawa?
Uko sawa.
director.
Director anajua kazi yake pale.
Sure. So my brother like nimeona tu according unajua nimepatana na wase kadhaa wameni DM my friends wameniambia like niachane tu na hii stuff nikuwe tu like normal ni assume like nothing bad happened, so like I'm just trying to do so, bro.
So kuna vile ambavyo umeanza kuadapt tuseme hivyo.
Nimeanza kuadapt cause nimeamua tu kulet hizo vitu zote zigo tu. Nimeamua kuzitoa out of my mind, bro.
Na umeenda bank?
Bank man, like hiyo day hata sijashughulikia anything, bro. Nimekuwa tu confused, nimekuwa tu hivyo tu. There is nothing so far I've done.
Weh, hiyo ni sawa.
Man,
So kuna hii suggestion watu wananiambia
yeah.
unahitaji kupata counselor. Wewe unaonaje?
Cancel what for me?
Like unaona maybe you are psychologically disturbed.
Emotionally maybe disturbed as well. Yaani at least upate ile mtu ambaye atakupa mahusia. Yaani aku encourage, unajua hizi vitu happen. Na siwe mara ya kwanza umedanganywa kwenye mapenzi.
Ni true, bro.
Ni watu wengi jamani.
Sure. Sure, bro. So like to me naweza sema yenyewe kuadapt environment for now, like nikuje nizoee, ita take some time. So like nikipata mtu anaweza nipatia some word of advice, like aniambia like you have to do this and this and this, I think inaweza nisaidia.
Inaweza kuwa fiti.
Juu mi unajua naweza kaa hivi like unajua like sijapata any advice so off late or so far sijapewa any advice to this. So like unaweza patanga tu unajua there is a, unajua idle, ukikuwa idle kuna like unaanza kufikiringa hizo stuffs nini whatever nini, like I think inaweza fanya, inaweza nipata niende up nikifanya kitu mbaya bro.
Yeah, sure. Kweli sawa. So ladies and gentlemen, Calvo here ako open, anahitaji counselor. Yeye amesema counselor akikuja hapa hawezi mfukuza, hawezi react in any way yenye itakuwa mbaya kwa uso wa kila mwanadamu pale. So kama wewe ni counselor na uko na mausia ama advice ambayo unaweza mpa ndugu yangu hapa Calvo, tafadhali nakusihi, namba yangu iko hapo YouTube. Kama uko around Embakasi South, Embakasi South mara daima, take my number, unipigie, tumtembelee ndugu yetu hapa Calvo, tumpe mausia 1 2 3 kuhusu maisha, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Si ndio bro? Wewe umekaribisha wageni.
Definitely. Nimekaribisha anyone. And kitu
So msije mkaogopa, mtakuja kwa Calvo, yeye ana noma.
ni true. Alafu kitu naweza like if there is something I'm going to add on that is that like I want to thank Brighton Thee PL. I want to thank Brighton Thee PL and the director for the good job wamefanya, like wameni help a lot, cause kama si Brighton Thee PL and the director na team yake, like singekuwa najua hii kitu, hii game ilikuwa inaendelea behind me, my brother na my girlfriend. Like nilikuwa unaware, so like wameni help a lot, wamenisaidia sana. So like if you have any advice to me, like unaweza ni advice, unaweza fanya venye like the way they are requesting, like kama nizo text unaweza tuma, then you see how I'm going to get myself helped out.
Yeah.
Yeah.
So vipi bro, unajua maisha wanasema maisha bila mwanamke sometimes inakuanga ni maisha ngumu. Kule US ulikuwa na mtu ama ulikuwa solo, wewe ulikuwa mwaminifu?
Like to be reality, like let me talk the like let me be honest, bro. Let me just be honest, like you understand, like ladies are all of us, ndio? Na feelings ni kitu huwezi ficha ama ni nini.
Yeah.
Na feeling ni kitu huwezi hide from someone you love, unaona? Kitu mi naweza sema, like I've been trying to be loyal. Nimefanya juu chini to be loyal to this girl. Hata kama nimekuwa majuu, ndio, like I've been fucking maybe kiasi, but I can't say like nimekuwa nikimcheza, bro.
Ngoja kwanza nikuulize. Yenyewe umeadmit ya kwamba ulikuwa unanyandua chini ya maji.
Chini ya maji, but like
Juu kuna there is a friend of mine, I can't put the name. Alikuwa ameniambia hata kama huyu jamaa alikuwa US, it's very possible alikuwa na white girls huko. Nasikianga white girls hawakuangi wachoyo bro.
Bro, man, like it's true, man. It's true, and nimetry kuwa loyal to this girl.
Yeah.
And so like naweza sema huko majuu ndio we have ladies, na unajua ni feelings too, bro. You can pita mahali you crush for someone, but sijai come to in my mind like venye nilikuwa nimeka udem.
So by that you seem to be very honest.
Sure, bro.
Huyu jamaa ukijaribu kumwangalia, anakaa mwaminifu. Unajua it's so rare bana mwanaume kukubali yeye alikuwa ananyanduana huko majo. Lakini amesema hata kama alikuwa ananyandua maybe alikuwa na mmoja. Ama ulikuwa na wangapi? Be honest at the same time.
True, bro. True. True.
Mmoja.
Ni ule tu like someone just to get your thirsty out, bro.
Yeah, so lakini nikuulize bro, kuna vile ambavyo ulikuwa umeambia mpenzi wako Annita labda uko na mtu mmoja pale ama uko na white girl pale, unajua mambo mengine pale mnafaa kuyazungumza kama familia ama ni aje mafans? Yeah.
True. To be realistic, I told my girlfriend. I told her that I have someone, A white, the American one, like this white skin color.
Which girlfriend?
Uh-huh. So I was dating someone, and which I just met with this lady. I remember the time I was going somewhere, like just for a party, and then tukapatana na udem.
Na uliambia Annita Uko na mzungu?
Yeah, I told Anita. I told her.
All right, Anita, what was the reaction from Anita?
Anita alikuwa kind of pissed off, but I hate to make her understand. Yeah.
Alielewa.
Alielewa, but mi pia I just need to permit her. Yeah.
Na response yake ilikuwa gani after kumwambia like mimi niko na kamzungu hapa kananikia busy dry spell nini nini? Alisemaje?
Tonight na that Anita, my girlfriend, after kumwambia the information, Anita mara ya kwanza alikuwa like, why nimekuwa this loyal, nimekutrust, you're going to come, nini nini, mbona unaanza kuniambia this, you want to heartbreak me, stories like that. So like I hate to convince her, unaona, I hate to make her understand like I'm a man na sometimes I have feelings, unaona. So like I just hate to make her understand na ilibidi amekubali.
Unajua pia ungemuelewa, she's a woman na ako na feelings.
But bro, like man, udem like she messed up, like
But I see no big deal because
big deal. There is a big deal there, bro, because she did so with my brother.
unajua mbona nakwambia hivyo?
Yeah, she did so with my brother, and like
So ingekuwa ni mtu mwingine pale wa kando labda ungemuelewa.
not really, not really, not really, and not unless they wafanye hivyo if I'm not aware.
Ladies and gentlemen, wanaume mbona wanakuanga hivyo?
So the worst thing is that I got niliwapata red handed, bro, in the act, bro.
In the act.
So no, like if I came nikuje nipate like that day, like tuseme tu hiyo siku alikuwa like instinct zake zimemwambia like, "Hey, anashuku this guy will be coming maybe this week." Like aseme like this week nataka ni feature white, bro. Like I couldn't understand anything. Seme like for example kulikuwa na man hapo, like they slept together nini, the guy walked out. So ningeingia next day nipate ako peke yake, mi hata singekuwa nikimshuku, unaona. Mi kwanza the missing nini nini, like ingekuwa tu like normal. But sasa the problem is hiyo day niliwapata red hand, bro. Hiyo ndio ilini hurt. Hiyo ndio ilini hurt.
Na nikuulize kufikia sasa bro, kuna vile ambavyo labda Anita anaweza taka kupiga gumzo nawe kidogo.
Yeah.
Sijui kama kuna vile ambavyo labda unaweza mkubali tena akuje hapa kwako, lakini labda si kwa njia mbaya, kuongea tu tuone kama tunaweza pata suluhisho.
Bro, like
Director ameanza kulala.
you're talking about Anita who? Anita, my girlfriend.
Yeah.
You want Anita to come back here, bro?
Like labda yani nilikuwa nakuuliza kama akuna uwezo labda akuje aombe msamaha, ama kuna kitu ambacho labda angependa kukuambia ambacho angeweza kuambia watu wengine pale.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
Kuna vile ambavyo ungekubali aje hapa kwako.
According to me, I wouldn't accept, but because you are here, maybe I can give it. I can just try.
Thank you bro. Cha kwanza ni kunywa juice wazee.
Welcome, bro. Welcome.
Unajua hii kazi ladies and gentlemen, kuongea tunakaukanga koo, eh?
Yeah, sure.
Tunafanya kazi ngumu kuhakikisha kwamba tunaleta yale mambo ambayo ni fiche kwenye familia, tunayaleta juu, kila mtu anajua familia fulani inaishi kivipi. Na kama wewe pia wewe mwenyewe naye nitazama pale. Unajua kuna wengi wako majuu. Kuna wengi wako majuu sana, Saudi Arabia, Qatar, Lebanon, Iraq, Canada, Dubai, US, na wapenzi wenu wamebaki hapa Kenya. Unajua si wote, okay, hii sijasema wote ni machitas. Kuna wale ambao ni waaminifu. Lakini why can't you give it a trial? Unipigie simu au uniandikie ujumbe pale. Tumpigie. Hata kama uko mbali tumpigie simu. Tumuulize mambo yakoje pale. Ama pia wewe kama una travel hata kama ni this week ukikuja Kenya, nipigie simu tupatane airport vile ambavyo ndugu yangu Calvo alifanya. Tukishafanya hivyo, mimi mwenyewe nitakuja hadi pale, sitakuitisha fare. Nikishafika huko tufanye video, we pay your girlfriend or wife a surprise visit. Tuone reaction yake itakuwaje, ama tutampata kwenye kiti ama kitanda wakifanya mapenzi na mtu mwingine pale. So bro, I think umefanya poa kusema hivyo.
Mm. Yeah. Mm. True. I'm just doing this for the respect I have for you.
Yeah. Na naelewa bro.
Mm-hmm. Yeah.
Sasa nimekuja na Anita by the way.
Mm. What the fuck?
Nimekuja
Where is she now?
na yeye, lakini nimemwacha huko chini kwa barabara.
Yeah.
Tumekuja na Uber.
Mm-hmm.
So sijui kama atanikubalia tena nitoke. Yaani mshukishe pale juu unajua Lazima ningekurequest ya mara ya kwanza, najua.
But bro, is it possible, bro? Do you think it's possible? Like mi niko hapa na and I see namwona ako hapo. Is it possible?
Since tunatafuta solution ama suluhisho, itabidi tumefanya hivyo.
Yeah.
Najua tukiacha mambo pending ama nikiachia hii kitu yenu hapa niseme si nilipata wana cheat. Acha sasa jishughulishe na mambo yako. Si unaona hiyo nitakuwa nimekosa. Mafans wataanza kunilaumu pale, mbona ukaanza jambo fulani na ukaachia njiani.
But yeah, but
Najua hii itakuwa imeleta shangwe.
it's true, bro. But a lot of people outside have been advising me that I should let the girl go. Just I should let her go. Yeah. So, but let me give you a try, bro. We just see.
Tumlete tumsikize ni aje.
Yeah. We just see. Okay.
So watu wanakuambia. So unajua mtu anafanya maamuzi yake mwenyewe.
True.
Maamuzi ni yako. Wewe ukiamua kama unataka Annita aende, aende kabisa.
Yeah.
Just let her go. Na kama unaamua labda umsamehe, then utamsamehe as well.
Sure. Oh, true, bro. Yeah.
That is the only thing nitakwambia. So, hii juice yangu sitaki kuiacha hapa maze.
Okay.
Nikiacha hapa ni kama unaweza geuka ukunywe yote.
Mm. Mm-hmm. Not really. Mm. Farm fresh, eh?
Yeah, thanks bro for this.
Okay, welcome.
So guys, nataka niache Calvo hapa. Niende Annita pale nje penye nimemwacha kwa Uber. Tupige gumzo alafu tutaona mambo yatakuwaje. Keep on subscribing at Brighton Thee PL. Rizzy P ako nyuma ya kamera pale. Alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Ladies and gentlemen, by the way, I have also an issue yenye ningependa kushare na nyinyi bwana. Hao watu ambao wanatusi watu online. Umeona Calvo ameyapitia mambo mengine pale, like mpenzi wake amemcheat na amepatikana kwamba anamcheat. Acha kuingia inbox ya Calvo mwanze kumtusi, sijui wewe ni fala, Kizungu ya Marekani ndo anatuongelelea hapa. Si wengine wanamwambia sijui tutumie hata kama ni credo ya tao tao.
True, bro. Exactly.
Unajua ukiwa US pale ukienda kutafuta hela si eti unatafutia kila mtu ama namna gani.
True.
Unajua pia wewe labda siku moja itafika uende pale US, ukishapata hela zako wewe ndo utakuwa willing, unapea huyu unaacha nani?
Sure.
Ama naje bro? Ndio nimeona hizo comments, kuna negative comments pale ambazo si poa walai, si poa kufanya hivyo.
Exactly, bro.
Because pia wewe nitakupata siku moja nitakusanitize. What if pia iende gone wrong? Jiulize wewe mwenyewe. So Calvo, acha nimwendee alafu tutakuja naye sasa hivi tu.
Ah. Okay. Let me apply something.
Ulikuwa unaoga?
Yeah, no, I'm just after taking shower, bro.
Okay, sawa sawa.
Yeah, okay.
Director, sasa naomba sawa sawa bro.
I'm just waiting. Okay.
So director, tuite Annita tupige naye gumzo wakiwa na mpenzi wake pale, alafu tujue mambo yatakuwaje. Keep on praying for this show, ndiposa mambo yasije yakawa ni mbaya. Haya. Unakuwa umeboeka? We, sijui nitakwambia ni good news ama ni sad news, lakini amesema hana noma. So tunaweza panda tusikie anasemaje.
Sure.
Unakuwa umetense.
Sana.
Kwa nini umetense? Niombe huko kwa Uber by the way. Nimwambia nimekuacha chini ya huku gate. Ndo labda nione reaction yake, anaweza kasirika kuja once vroom na kutandika na kutandika. So unaonaje?
Acha tu nijitie nguvu twende.
Twende. Ujitie nguvu.
Yeah.
So unaogopa? Tangulia tuende.
Na
So guys, ensure you pray for this show mazi. Mambo yasije yakaharibika pale tena. Si unajua? Wow. So, wasimama hapa. Calvo. Calvo. Lazima tuingie. We?
Bro.
Tushafika. Tushafika. Unaona vile kwako kunakaa kubaya juu hakuna mtu. Acha nikuwekee hii. Calvo.
Sure, bro, I'm coming.
Nataka kumuona. Unamuogopa? Just a nice man.
Hey. Bro.
Yeah.
Uh-huh.
Ukuje ukaa hapa bro.
Ah.
Acha nikakae hapa.
Oh, okay.
So
Mm-hmm.
unakaa umeogopa Annita. Eh? Ndio huyo amefika hapa.
Sure.
So vile ambavyo niliwaambia nataka tuzungumze kama watu wazima. Acha kufinya finya sio, nataka tu concentrate hapa tumalize kitu. Si ndio Mr. Calvin?
Sure.
Yeah, alafu tujue mambo yakoje. Annita, usalimi bwanako. Say hi to your husband.
Hi.
Fuck. Hi.
Mtu ameingia kitchen. Hapa ama pia uko na mtu, hebu ni confirm kama unaweza kuwa uko na girlfriend hapa na hatujui. Ni kama ni panya imekutembelea.
Fuck.
Hakuna kitu huko. Yaani nimeshtuka kama unaweza tuitia mbogi bana. Ndio kitu imeanguka kwa kitchen nikasema vijana wanatoa visu bana.
What you mean? I see. Sure.
So huyu mpenzi wako ama sijui nimuite ni ex ama ni mpenzi wako ndo amekuwa alikuwa na suggestion, alikuwa anataka kuone
No. Not. Uh-huh. Me?
yo.
Okay. Niko hapa hivi. Si ashaniona and then.
Sasa vile tuko hapa, Annita, naomba ukuje ukaa hapa.
Mm-hmm.
Njoo kaa hapa.
Si hapa niko sawa. Niko sawa hapa.
Uko sawa? Sawa. Calvo, karibia hapa ndo for the reasons of recording, sauti pia iwe convenient kwa mafans wasije wakaanza kusema pia leo show yako haibambi, sauti haikuwa inasikika. So bro, hata kama ni story ambayo si story ya furaha, imebidi sasa nimlete hapa akuambie juu ameniambia kitu ambacho nataka kuambia, si eti atakwambia kwa simu, nataka kuambie physically. So ndo maana nikamleta hapa, nikasema ya kwamba acha tu nije kuangalia vile ambavyo atasema. Let me be your minister now. Mwambie sasa tusikie.
Okay. Calvo. Nilikuwa nataka kukwambia as in before nijipe shughuli ama niende zangu. Ehe. Okay, najua nilikosea. Lakini si unajua pia wewe ulinikosea.
Me.
Yeah.
Mimi.
Si ndio, si ulinikosea.
How? Nikosea.
Si unajifanya aje hukumbuki?
When?
Aliwahi kukosea?
Yeah.
Kivipi?
Like ndo akuje, kuna time tulikuwa tume video call. Sasa katika ile harakati ya tunaongea sasa, si unajua tunamuona. Tukiendelea ndo niliona as in kulikuwanga na dem, alikuwanga bedroom. Alafu nikaona dem mzungu
Dem mzungu.
But
ametokea, amejifunga towel.
Okay.
I think I communicated this thing.
Alikuwa ameshanielezea.
Nilikuwa nishaambia huyu like I had already explained everything.
Alikuwa amekuambia kuna girlfriend mzungu pale wakati alikuwanga US.
To uh-huh.
Na ukamwambia indeed babe, kama uko na mmoja ni sawa, usije ukatafuta wengi ukaniletea magonjwa.
So like she accepted it, huh?
Ukakubali ukamwambia asitafute mwingine.
She accepted.
So how come unataka kuleta hiyo excuse ambayo ni kitu ambacho mliongea mkasikizana?
Ai, na si yes, alikuwa na mshikaji, so mimi ningepata wapi mshikaji wangu?
She got no reason to give, bro. Ana reason ya kunipea. Ana reason ya kunipatia.
Lakini si ulimkubalia ukasema juu uko US
Yeah, but
bro, usifunge mlango. Eh?
Okay, continue. You know, nilikuwa US alafu what happened? After kuona huyo dem.
sana lazima ungemleta nimuone. Si
Lakini ulikuwa umekubali.
But si nili explain. Ali accept, imagine.
Ulikuwa umekubali, si ndio? So kitu ilikuudhi ni ile uliona ako bedroom na towel.
You know what she told me?
yeah, si iliniuma.
Like, bro, Unajua udem alikuwa ameniambia nini? Udem, like I explained everything. Nikamchapia kila kitu. And she told me like, you just be careful. Kama ni mmoja nimekupatia like the permission, you have the permission, only date one.
So nawe nikuulize swali bro.
Yeah.
Before upendane na udem, ulikuwa ushaambia Annita uone kama atakubali ama akatae?
About
Ama like you want to have a white girlfriend?
No, I never explained, but nilijipata nisha fall in no dem. So I just explained, nilimwambia the reality because sikutaka kumhurt later.
Na ukaamua uka. All right.
But and the worst thing she did, I'll accept. So sioni kama hiyo ndo reason like she can give now. I don't.
Ukaa kwa Annita.
Huh?
Sasa si mimi nilifeel lazima. Sasa si mimi nilikuwa peke yangu. So ulikuwa unataka nifanye? Wewe ulikuwa na date mzungu.
So why did you have to do it with my brother? Why? Mbona ukaendea my brother? Do you want to mean hakuna boy mwingine ungedate? Huh?
Si alikuwa karibu.
Alikuwa oh, okay. So your brother-in-law, you can do shit with your brother-in-law. Huh?
Yeah, mimi nilipata nisha
Yeah. Just you see Bright. I was giving you like how she's telling me. She had no option. Akaona wacha ende my brother. Does it even make sense? You know, umekam tu kuni waste your time, I think.
na kuwestia time na nini?
There is nothing you're telling me. Hakuna kitu unanishow. There is nothing you're telling me exactly.
Aye. Wewe basi mimi nimekuja kuambia before.
Okay, so what na mbona mkashoot the video call? Why? Mbona mnanipigia simu ki video call doing shit nonsense?
Mimi sikujua ki video call, nipata asha video call.
Au kujua how and I si ulikuanga next to her, si ulikuanga close na hizo chest to nini chest.
Yes, katai.
And then
But kugeuka sikuwa najua kasha nini, ashachukua phone aka video call.
did I not see you? Si niliona my brother caressing you. Ama you want to mean I was blind? Ama unataka kumaanisha?
Ah, we ka uliona uliona basi.
You see how she's talking rude. Unasikia venye anaongea rude, bro.
Ka uliona uliona.
Huh? What is this, bro?
Annita, hebu tuongee sorry kama watu wazima tafadhali.
Huh?
Tumalize kama watu wazima unajua. Huh? Ndio bro.
Bro, unasikia venye ana explain. Huh? What she's telling me. Huh? Like bro, for the struggle, imagine hiyo struggle yote nimedo. Anakuja kuongea shit bado in front of me. Huh?
Ishakuwa bro.
No, not really, bro.
Hakuna otherwise, ishakuwa.
Not really, bro. Si ati ni nini, bro.
So umeamka ufanye?
Look at this bitch. Because I'm talking to you and you're busy playing with phone. Ini nini?
Bro, usipasue simu walai.
Ini nini? Ini nini? Why do you have to play with this?
Usipasue bro.
Huh? Oh my goodness, Samsung, huh? The new phone. Where did you get this? You little happy?
Si nilibuy.
Because this is not the easy phone nilikuachia. Huh? Where's the Oppo I bought you? Are you busy telling me you have this phone?
Shit. Ah, shit.
Huh? Unaniambia nini?
Guys, simu yangu wewe.
Like fuck. Like
Simu yangu. Aish. Ni nini wewe ona?
huh?
Bro.
You see phone nilikubuyia iko wapi? Huh?
Ona venye umefanyia simu yangu.
So ona hizi earphone ndio unakuja umebrag nazo hapa hivi.
Ah,
I'm talking to you, busy unafinya simu. Hii simu, hii phone si mimi nilibuy, bro.
We.
Sasa juu kubuy lazima ugonganishe.
Hii simu nilibuy.
We.
Ni nini unagonganisha simu?
Ona venye ana talk shit. Sikia venye ana talk shit, bro. Udem nimempenda yangu yote for all the time tumekuwa nikimpenda. Huh?
Ah, wewe ni nini? Siachilie kwa simu yangu.
Fuck. So you wanna do what with this phone?
Bro. Acha usipasue.
Huh?
Achana tu nayo.
You wanna do what with this phone? Shika. Mpatie.
We.
No, take your phone. Huh?
Ushaharibu walai.
Mpatie, mpatie. Anaweza tumia, unaweza enda ukatengeneze nao. Where did you get this phone?
Hiyo itakuwa honestly. Hii simu haiwezi kuwa mahali popote.
Unaona venye umeniplay?
Wah.
Like everything, kila kitu niliachia huyu dem, si kitu yenye ako nayo, bro. Huh?
Bro.
And
Acha tu tuongee tafadhali kama watu wazima. Tumalizie kitu.
Ukianza kukaa violent hivyo tutakuwa tumesaidia tafadhali. Annita, unalilia simu? Hmm? Wah.
Fuck.
Opo alikuwa amekubaia iko wapi ameuliza hivyo? Hmm?
Mpea sister.
Kuna Samsung. Nani alikubuyia Samsung?
Samsung.
Si nilinunua. Si nini mnaniuliza?
Pole kama nimekosea.
Bro, like
Bro, simpige.
Wale usinipige wewe.
Udem is telling me what, bro?
Bro,
Udem
Ah.
usimpige bro.
ananishow nini, bro? What's she telling me?
Ona huyu.
Huh?
Sikia tufanye hivi bro. Usimpige walai.
You see? Sasa you think like because you're dating my brother you can do what you want, huh?
Bro, usimpige walai.
You can do what you want, huh?
Acha tu kumpiga bro.
You can do what you
Wale acha hizo.
Acha kumpiga bro.
Ah.
want, huh?
Acha bro.
You can.
Msamee tu bro. Usimpige bro.
No, bro, wacha.
Bro, usimpige. Walai usimpige bro.
Bro, just leave.
Acha tu bro, usimpige. Acha tu tuongee kama watu wazima.
Udem like she anaweza fanya kitu anataka because ashalala na my brother, huh?
Bro, tafadhali tu. Bro, usimpige walai.
Sasa unaona because ushalala na my brother unajua everything.
Wale acha kunigonga wewe.
Sikia venye anacheka, bro.
Mimi usinigonge tena.
Umekuja na intentions gani? What other intentions do you have?
Wah.
Nilikuwa nimekujia vitu zangu zenye zimebaki. Alafu nikuone niongee nikwambie bye. Ndo
Okay, ndo mimi. Okay, ndo mimi. Okay.
uende uoe huyo mzungu wako sasa.
Sawa, sawa, sawa. Fanyaje, fanyaje. If you kama unajua unajitrust, pita hapo ndio uchukue vitu zako.
Si nimeenda.
Enda uchukue.
Nonsense.
Bro, what is this, bro? Hmm? What is this, bro?
Wah.
Huh? And you tell me what you picking, yani unachukua nini huko yenye umebuy? You will tell me what are you picking that you bought.
Wah. Bro.
Fuck. Hizi vitu unachukua, are they yours? Ni zako?
Hizi ni zangu ni nini?
Aha. Unapeleka wapi?
Sina beba.
Oh, nani alikubuyia that bag? Who bought you?
Ai.
Who bought it?
Sitaki kujua, bora bag ni yangu. Ah.
Brighton.
Kwani kuna mahali bag imeandikwa Calvin?
Huh?
Iko nionyeshe. Utaacha tu niende.
Bro, like, bro.
Ai, hebu songe. Ni?
What you doing?
Ona huyu.
Okay, go.
God, nadhani siendi, unaenda.
Shit. Aish. Bro, msamehe bro. Acha kumpiga bro. Ash. Acha bro, acha acha. Acha bro, acha kumpiga bro. Acha bro. Please bro. Bro, acha walai.
Bro, why is she doing this to me? Fuck off, man. Sasa, where did you have... Fuck.
Bro, acha naye tafadhali. Hebu amka. Bro. Acha naye bro.
Achana na mimi.
Bro, just let her go.
Wow.
Go, motherfucker.
Wewe, baki hapa.
Shit, shit. Acha, acha, acha bro. Shit. Aish. Bro, just leave it. Bro. Guy, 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 guy. Director, cut ndo niwafikie.